Kiwanjani ndani ya dakika 5. Ikishindikana ndani ya dakika 5, sheria ziko wazi, basi inafanyiwa changing kwamba changing anafanyiwa changing kwamba anaingia golikipa mwingine. Na ndio maana jana kama kweli yule golikipa alikuwa anajilazalaza Djigui Diarra, referee yule Sanabeji ya FIFA, basi angemlima hata kadi ya njano ama nyekundu, lakini tunaona alikuwa anawaita madaktari wa Yanga anaenda kumtibia pale pale uwanjani, na sheria iko wazi na inasema hivyo. Kwa watoto wa Mudi waambieni wasitafute pa kwenda kufia, kwa sababu lile goli lenyewe offside. Wamerusha michupa mingi kweli kweli. Angalieni adhabu inaenda kuwatokea kule, kwa sababu sheria iko wazi, ukirusha machupa uwanjani.
Sasa maliza, nani man of the match sasa?
Man the match Djigui Diarra ina ubishi.
Diarra.
Kibabage, jamani, unataka niongee mpaka kihe usandonge kiki na hivyo vemuku hamisi. Nige denelaga man the match nyebahe nengu balongela denelaga kwamba man the match sio Kibabage, Kibabage nani? Kafika mara ngapi golini? Au kwa mipira. Alo kwa michomo mingi ndo anakuwa man the match. Jamani, mbona sheria ziko wazi? Tobo lipi kwa tobo lipi kwa?
Pigwa Zimbwe bwana.
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Kwenye matobo.
Mo Salah.
Kwenye matobo kila mmoja upigwa tobo. Kwa kupigwa tobo, mimi kwanza sasa hivi mtoto wa Mudi. Ngoja. Mimi ili kwanza mtoto wa Mudi aweze kunipigia kelele. Jana kama ungeondoka na ushindi kule, ningesema watoto wa Mudi wako bora. Lakini tobo sio haja. Tunataka tobo kwa Djigui Diarra, lakini tobo kwa Djigui Diarra halijatokea kaka. Mbona nazungumza wazi hapa, nazungumza Kiswahili kilichokuwa fasaha kwamba tobo ambalo litakuwa lizungumziwe kwamba jana Djigui Diarra Protector katobolewa tobo, lakini jana kwa sababu hajatobolewa, sasa unazungumzia huku kwa Zimbwe kwamba katobolewa. Yani mbona matobo tunawapigaga watu kibao hapa? Kwa hiyo jana kupigwa tobo tu Mohamed Salah, watoto wa Mudi ndio wanatema mimate mji mzima huu. Wanakuambia leo wako bora. Wako bora, wameondoka na pointi ngapi? Kama angekuwa bora basi angepunguza lile gap kutoka pointi 5 zingebaki pointi 2, lakini mpaka sasa hivi zimerudi 5 pale pale. Sasa waambieni haijawa sare, sare zipo kanisani, waambie tumewapiga mara 6.5. Tutakapokutana tena mara 6.5, waambieni wananchi wanasema nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, waambieni sare zipo kanisani, ila ya kule Zanzibar kule ile ni mara 6.5. Kwa tumeweka rekodi nyingine, tumewapiga tumewabufua mara 6.5 sare. Na mchezo utakaofuata, yani kituo kinachofuata kwangu mimi au watoto wa Mudi, tukikutana nao tukiwawamba inakuwa mara 7.5. Waambieni tumeweka rekodi nyingine, yani si kila kukicha tunazalisha rekodi nyingine. Nusu ina maana kama ni mtu kapewa keki kala nusu, jana kakataa kupigwa kilichokuwa kizima, kwa kaamua kupigwa nusu. Kwa hiyo jana tumempiga mara 6.5. Kama tia hiyo hapo, nimekwambia hivi, nimekwambia Gombani kule hamna mabadiliko, tunapanda maboti yale yale. Yaani wao ili wafanye mabadiliko, waambieni twende mbinguni tujifukie chini tukija kuchomoka kama kumbikumbi kaka. Mtoto wa Mudi mwambieni, yani bado mwambieni atakacheza na kocha zake bado, na ndio maana unaambia Yanga ni kubwa, na ndio maana alivyoteremka.